Nataka kufanya tutorial kwa ajili ya nyimbo hizi tunaita nyimbo za South ambazo ndo zipo makanisani mwetu mara nyingi sana, ambazo waga tunaziimba, lakini wengi wao wanapiga, ila wanapiga lakini haupati ile ladha kabisa ile ya South Africa. Kwa hiyo tutaenda kufanya, lakini kwanza kabla nitataka kwanza ufanye selection nzuri ya tone ambayo tunafanyaga. Kama mimi hapa nimeweka tone ambayo inaitwa R&B Soft. Hii kinanda ni M Audio, lakini wengine makanisani watumia zile PSR S au PSR. Kuna sweet case pale kwenye ile ndo inafaa kwa nini? Kwa nini South. Mfano kuna zingine ambazo ukiweka piano inaweza ikasaundi vizuri, lakini hapa nimeweka hii. Mfano ukiweka piano, unaona piano ukiweka haikai vizuri kama kwa hiyo unayotaka kufanyia haikai vizuri, lakini kwa mfano hii hiyo inakaa vizuri. Lakini kabla, ngoja hebu sikiliza hii alafu tuendelee. Hii nyimbo tunapiga fadhili za Bwana tangu sasa hata milele. Kwa ndo nataka kuelezea, napigia key D, key D kwa namba ni 1 2 3 4 5 6 7 1. Sasa kwa key D na shika hivi, hii ni 1, lakini inakuwa 2 1 7 2 1 7 6, alafu 1 2 3 4 5. Hii inakuwa ni left, lakini kwa kuunganisha na hivi, lakini kwa hiyo napiga fadhi hii hapa. Kwa hiyo ya kwanza ni fadhi hii hapa, kuna noti hii ya saba, noti ya tatu, au niseme noti ya C sharp, noti ya A na noti ya D, amini noti ya E. Kwa hiyo ni A, A, E, A. Narudi tena A, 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 A. Hapa ni 6 au ambapo kuna noti ya B, noti ya F sharp, noti ya A na noti ya D. E, alafu ile tangu sasa hata milele nini, mkono huu right hand. Haya, tunaanza polepole, lakini nikipiga yote ni okay. Hii hapa ya kwanza na noti ya F sharp, noti ya A, noti ya D. Alafu hii kuna noti ya G, noti ya B, noti ya E. Hii ni D ya kawaida ambayo kuna noti ya A, noti ya D na noti ya F sharp. Kwa hiyo A, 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 hii ni G ambayo G hii ina noti ya B, noti ya D, noti ya G. Alafu narudi hapa. Kwa hiyo A, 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 A. Hapa kuna noti ya E, noti ya A na noti ya C sharp au D flat. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo huku ni left hand, kwa sababu left hand ni kama inapiga bass note. Kwa hiyo a, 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 1 2 3 4 2 5, alafu tunarudi mara. Kwa hiyo ni Tangu sasa na hata milele. Namna ya kupiga hiyo sauti. Kwa hiyo nikipiga sasa mzunguko mzima ni kwa unaweza ukajifunza kinanda kwa njia rahisi namna hiyo. Okay, lakini kuna kitu kingine ambacho nataka niongezee kidogo. Sio kila mara nitapiga nikifika hapa sio kila mara nitapiga hii. Kuna wakati mwingine nitapiga hivi. Umeona huku ni 1 2 3, lakini huku kuna hii. Hii yote ni kutengeneza ladha ili ya keyboard yako iwe na ladha nzuri, hata kama unapiga rahisi sana, lakini iwe na ladha, iwe tamu. Kwa hiyo okay, taanza kuelezea hii ambayo ni, kumbuka ni hii lakini sasa hii huku ikianza, lakini huku ninakuwa nina 1 ambayo ina noti ya 6 ambayo kuna D, noti zake ni D, F sharp na B. D, F sharp, B. Kwa hiyo hii ni chromatic. Chromatic yani ni umeona hata kadhalika hivi. Kwa hiyo nikifanya hivi kwa hiyo inakuwa sorry. Yani chromatic hauruki note hata moja. Ndio maana hata hii itakuwa, hata hii itakuwa. Kwa hiyo ni chromatic. Sasa hapa tunaanza hii hapa ta hii kuna noti ya D, F sharp, B. Ta, alafu hauruki noti hata moja. Ya hapa hii itakuja hapa, hii itakuja hapa na hii itakuja hapa. Kwa ya pili itakuwa ni hii. Alafu ya tatu ni inayofuata, hauruki noti hata moja. Hii, alafu ya nne unamalizia sasa ambayo nitakuwa, umeona inatengeneza. Kwa hiyo ni hivyo, ni rahisi sana kujifunza namna ya kupiga kama South Africa wanavyopiga, kwa sababu ndio miziki iliyoko sasa hivi makanisani kwetu na ndio tunayoendelea nayo. Kwa hiyo nitarudia kwa mara ya mwisho kupiga, alafu hivyo. Okay, iko namna hiyo, lakini nyingine naweza nika nini hivi. Nitamuomba rafiki yangu nipigie hi-hat ili ikae vizuri, ili usikie ile yani yale mapigo ambayo ni ya sauti yenyewe. Tumezoea kutasema kwaito. Ehe.
Kuangalia, tafadhali usisahau kusubscribe kwenye channel yangu ili niendelee kukuletea video nyingi zaidi za keyboard. Lakini ukitaka wimbo wowote ambao kodi zake unataka tuzifanye, basi tuachie kwenye comment. Asante sana.